Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu sana katika ushuhuda wa mwaka. Naweza kusema kwamba ile tafsiri ya mwaka wa matendo ambayo Mfalme Zumaridi alituahidi kwenye mkesha wa mwaka mpya tulipokuwa tukifungua mwaka 2025, alisema mwaka huu ni mwaka wa matendo. Tayari tunayashuhudia haya, kwani siku ya leo katika ibada ya Jumapili kuna ushuhuda wa ajabu, ushuhuda wa binti aliyeishi na virusi vya UKIMWI tangu kuzaliwa kwake. Amekuwa akitumia dawa, lakini Mfalme Zumaridi amemponya na ni mzima kabisa. Na hii imetokea baada ya kupata mchumba, ikabidi waende hospitali kupima, na walipopima ndipo ukuu wa Mfalme Zumaridi ulipojidhihirisha. Ni ajabu lakini ni kweli. Lakini ajabu zaidi,
Hiki hapa kipimo.
binti huyu hakuwahi kwenda kumwambia Mfalme Zumaridi niombee, lakini ndani ya roho yake alikuwa akimlilia Zumaridi kila inapoitwa leo. Kwa vile Zumaridi ni roho, tayari ametenda. Mtazamaji, mimi nisiwe mzungumzaji, tusiandikie mate na wino ungalipo. Tuungane kwa pamoja kushuhudia makuu ya Mfalme Zumaridi.
Uamini mtumishi. Umeona? Uamini kingine kinakuja.
Kumbuka hashtag ni mwaka wa matendo.
Nimekombolewa hapa nikiwa na tatizo la ugonjwa wa UKIMWI.
Mimi ni Abigail Joseph.
Kuna mtu mmoja anatakiwa atoe ushuhuda kabla sijahubiri hapa, atoe ushuhuda wake, halafu tumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametutendea. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme. Turudie wimbo huu, maana siku ya leo ni siku yetu ya mwisho ya kumshukuru Mungu. Naomba binti huyo apite mbele hapa, aje hapa atoe ushuhuda mkubwa ambao Mungu amemtendea. Akimaliza kutoa ushuhuda huo, tunaingia kurudia wimbo. Naomba tuimbe kwa utukufu, tuimbe kwa uangalifu wimbo huo, tuimbe katika roho wimbo huo, tuzame rohoni tunapoenda kuimba wimbo huo. Atukuze mfalme. Karibu mtumishi wa Mungu, tumsikilize ndio tujue kama Mungu hamna anachokishindwa hapa duniani. Kila kitu anatafuna ukikaa sawa na Mungu. Atukuze mfalme. Ukikaa sawa na Mungu kila kitu anafanyaje? Anatafuna. Anatafuna. Ukikaa tu vizuri na ukamwamini na ukatupilia mbali dunia, Mungu anatenda. Wazumaridi ni Mungu wa maajabu sana. Njoo hapa mbele, kila mtu akuone. Sija akasema mimi sijaona. Hatugushi hapa sisi, tumehakikisha mpaka vipimo vya mwisho. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe na mfalme. Leo ni siku ya mwisho ya kumshukuru Mungu. Mpe mic mtumishi wa Mungu, sogea. Karibu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Nami nina kila sababu za kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na upendo wake, hata kunisimamisha mbele ya madhabahu yake takatifu kwa kila alichonitendea. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimekombolewa hapa nikiwa na tatizo la ugonjwa wa UKIMWI. Na hata siku ile nakabidhiwa mpango niliwaza sana kwamba mimi itakuwaje. Maana toka nimefika hapa mimi sikuwahi kupanda kule kwa mfalme, japokuwa dada yangu alimwambia kwamba mdogo wangu ana ugonjwa, lakini mimi sikuwahi kupanda kwa baba kwamba baba niombeni na huu ugonjwa. Ila bali tu niliamini na niliendelea kutumia dawa, na nilipofika hapa niliambiwa kwamba anaponya kila aina ya ugonjwa, na nikasema na mimi lazima nipone. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nikaendelea kutumia dawa. Ugonjwa nilipokea kupitia kwa wazazi, maana babangu alifariki na ugonjwa wa UKIMWI, mamangu na yeye alikuwa anatumia dawa, lakini mimi imekuja kugundulika nikiwa ya darasa la pili, nikiwa mwaka 2013. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimetumia dawa mpaka nimemaliza shule, nikaja huku Mwanza kwa dadangu. Nimekaa kwa dadangu ndo akaipata hii imani yeye, na akaanza kuniambia mdogo wangu twende, kuna sehemu anaponya huo ugonjwa, ndo akanileta kwenye hii imani.
Dada yake yupo? Yuko wapi? Mwambie aje.
Toka
Aliyekupeleka kwenda kupima ni nani? Aliyekupeleka kwenda kugundulika huo ugonjwa ni nani?
Aliyenipeleka kupima alikuwa ni mama yangu, maana nilikuwa naugua sana, yani kipindi ni mdogo. Nilikuwa naugua sana, nikiugua lazima niongezwe damu. Kwa hiyo yani nilivyoenda kupimwa, alishauriwa na watu kwamba mpime kule alipokuwa anachukulia dawa, ndio alipokuwa ananipelekaga kwenda kutibiwa. Na wakamwambia mpime huyu mtoto labda na yeye ana hiyo tatizo. Ndio nikapimwa nikagundulika kwamba ninao huo ugonjwa. Ndio nikaanza kutumia dawa zile, yalikuwa yale kwenye chupa, yani yako kama ya maji hivi. Ndio nikaanza kutumia hayo mpaka nikafikia kutumia sasa za wakubwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yani mwaka jana mwezi wa 12 nilipokabidhiwa sasa mpango hapa. Nikasema sasa itakuwaje mimi? Sasa baada ya baba kutangaza hapa kwamba hamtounganishwa mpaka mkapimwe, yani ndo nilitetemeka zaidi. Nikasema mimi sasa sijawahi kupima toka nimefika hapa, japokuwa niliamini kwamba nimeshapona, lakini sikuenda tena hospitali kwenda kupima kwamba bado ninao au sina. Ila niliendelea kutumia dawa kwa kuamini ipo siku tu nitapona. Kwa hiyo yani baba siku alivyotangaza hapa Jumapili kwamba Jumatatu twende tukapime, nikamwambia mwenzangu kwamba mimi tukienda kupima nikakutwa ninao, ujue ni kwamba nimezaliwa nao. Lakini akanijibu kwamba
Njoo mwenzake, njoo.
nilipomwambia akanijibu kwamba huo nao ni ugonjwa, huo umeshapona, muamini Zumaridi. Nikamwambia amina. Tukaenda pale, sijui ni hospitali gani ile ya kule na tulienda kule jeshini. Tulipofika wale wakaanza kutuzungusha zungusha, tukaja hapo Mkolani. Tulipofika hapo Mkolani hapo maabara ndio tukapima. Yaani mimi tulipokuwa tunapima nawaza Mungu wangu, sasa hapa mimi sijui, nimwachie tu Zumaridi. Lakini nilipokuwa natoka nyumbani nilikuwa nawaza sana, nikasikia sauti kwamba kuwa na amani. Mpaka tukafika hapo hospitali nasikia tu kuwa na amani. Tukapima hapo maabara, majibu yakatoka kwamba mimi ni mzima. Nilipofika nyumbani sikuamini, nikasema au nimepima malaria. Hivi kweli nimepona kabisa. Jumanne tukaleta majibu kwa baba. Tulipolita majibu kwa baba, baba akatupima tena. Ikatoka tena majibu yale yale kwamba nimepona. Nikaenda nyumbani. Juzi hapa ilikuwa Jumatatu nimekuja zoezi tena, baba akaniita. Nikapanda huko juu akanipima tena kwa mara ya tatu, ikaonekana kwamba sina, nimeshapona. Kwa nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Nesi, nesi, nesi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Toa dawa zako. Mtumishi anapoziangalia dawa. Watumishi wa Mungu, dawa ndo hizi. Huu mwaka wa matendo. Dawa. Naomba tuambie kliniki yako ilikuwa hospitali gani?
Kipindi nimeanza nilikuwa nahudhuria kule nyumbani kule kijijini, ilikuwa hospitali ya Shirati. Lakini nilipokuja huku Mwanza nilikuwa nachukulia pale Mabatini, hospitali ya maaskari pale hivi Mabatini.
Mabatini, hospitali ya kwa hiyo ukienda Mabatini utakuta jina lake huyu. Sasa tugushi. Nenda Mabatini utakuta jina lake. Jina lako nani? Hii kadi yako, kadi yake hii hapa. Kadi zingine ziko Kishirati, sio kadi moja, bali ni muda mrefu. Kwa hiyo kadi zingine ameacha Shirati kwao. Kadi yake hii hapa. Kipimo ambacho tumempima tukiwa sijapima peke yangu. Huyu ni nesi specialist. Tumepima na huyu. Kipimo cha kwanza hiki hapa ambacho tumempima mimi ndio style kiacha huko. Hiki ambacho alipima na huyu tukiwa na Mungu wote. Huyu ni nesi. Alimpima nesi Kwenye ofisi yangu kule juu. Hiki hapa kipimo ambacho alipimwa kwenye ofisi yangu mimi. Cha pili hiki hapa. Unaangalia sana mtumishi. Ukuamini kule. Cha pili hiki hapa. Angalia mtumishi. Umeona? Uamini kingine hiki hapa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Naomba sasa na dada yake aongee afu atamalizia Unesi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe baba yetu. Watumishi wa Mungu, yaani mimi nikiwaga na furaha sana waga nahisi machozi, sio kwamba kila nikilia nakuwa na huzuni. Kiukweli matendo ambayo Mfalme Zumaridi ametenda juu ya familia yangu, watumishi wa Mungu, nashindwa hata niseme nini. Kiukweli huyu mtoto mimi kwangu namuita ni mtoto kwa sababu ni mdogo wangu. Nimeanza kuishi na wazazi wake mwaka 2005, lakini kumbe tayari alikuwa anaumwa. Lakini mimi nimekuja kujua taarifa zake kwamba ni mgonjwa akiwa na miaka 10. Baada ya hapo ndugu aliyokuwa anaishi nao, maana mamake amefariki 2018. Nakumbuka Penina yangu alikuwa bado ananyonya, ila babake amefariki mwaka 2008. Kwa hiyo ameishi kwa ndugu kwa kutengwa, kwa kunyanyaswa, maana kwa kipindi hicho watu walikuwa bado hawajapata elimu juu ya HIV. Lakini alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwa ndugu aliyokuwa anaishi nao mpaka ilipofika mwaka 2021, nahisi kama sijakosea. Nilipoijua imani ya Mfalme Zumaridi nikasema nimchukue mdogo wangu niishi naye mimi, kwa sababu kwenye tumbo la babake na mamake alibaki yeye peke yake, naweza kusema, na mimi kwenye tumbo la babangu na mamangu nibaki peke yangu. Kwa hiyo nikasema tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendeshe gurudumu la Mfalme Zumaridi. Hakika nilivyoijua imani nikamshirikisha. Kati ya ndugu zangu mtoto ambaye hakuwahi kunisumbua kwenye imani ni yeye. Tangu nilipomwambia alimshika Mfalme Zumaridi, yani kwa kiwango kikubwa sana, na hisi ndio maana baba amemtendea. Watumishi wa Mungu, siku ile namkumbatia hapa na alipopata mchumba mahali hapa, watumishi wa Mungu, nililia kwa uchungu na hisi mliniona. Sikulia kwamba amepata mme, nilikuwa nalia itakuwaje. Watumishi wa Mungu, hata kuzaa mtoto wake, maana ana mtoto, alipoenda kujifungua pale Seketule, japo mzazi mwenzake alikuwa ni mtu ambaye bado hajajitambua, lakini nilisimama kwa nafasi yangu kama dada, kama naweza nikasema ni mama yake, kwa sababu mimi ndo nayemjua vizuri. Nilisimama kama mzazi, nilifuata sheria zote nilizoelekezwa. Wakasema afanywe operation ili mtoto atoke salama zaidi, nikasema sawa, nikagaramika. Wakasema kuna dawa inatakiwa ninunue, awe anakunywa, anamnywesha mtoto kabla hajamnyonyesha, na kweli nilifanya hivyo. Anyonyeshwe baada ya muda gani? Nilifanya hivyo, nilifuatilia mpaka mtoto yule ni mzima, ni mzima kabisa. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hilo. Na hata siku ambayo amepewa mchumba mahali hapa pia niliumia. Tena nilikuja kuumia zaidi ile siku baba anatangaza kwa mara ya kwanza kwamba inatakiwa mje mpime, hamtoweza kuoana hivi hivi. Watumishi wa Mungu, nilihisi kitu kimenichoma hapa kwa uchungu mkali. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, inabidi uje ujiwahi, mwai baba, mueleze baba ukweli kabla mjaenda kupima. Lakini sasa hapo katikati ndo baba akawa amekuwa na hii ratiba ya sherehe kubwa hii. Lakini baada ya ibada nikamuita kule juu, nikamwambia mdogo wangu tunafanyaje? Unajua anacheka, huyu mtoto ana imani ya ajabu sana. Akaniambia mimi hata sina wasiwasi, hata sisikii kama roho inanishtuka, hata sina hata hofu. Nikamwambia amina. Sasa hii tena juzi mara ya mwisho baba anasema kesho mtaenda kupima. Watumishi wa Mungu, nililala na waza nizime simu, maana sitaki kusikia ananipigia simu, naweza nikalia. Majibu gani yatatoka? Sikutaka hata kuambatana nao. Watumishi wa Mungu, Jumatatu yake nikaamka nikaenda shule. Niko shule nalipa ada ya watoto, ananipigia simu. Kwanza namba aliyonipigia ni ya mume wake, namba ambayo mimi sina. Dada, unajua nimetoka hospitali. Umetoka hospitali nani? Ulikuwa unaumwa? Mi Esther. Esther gani? Anje akaniitia hilo jina la mataifa. Nikamwambia, vipi mdogo wangu, nimepona. Watumishi wa Mungu, nilipiga kelele pale kwenye ofisi za Montessori na uromani wao wote walitoka kwenye ofisi kuja kunishangaa mimi. Nini dada, sikuficha. Watoto wa Zumaridi habari za kuficha ficha mambo hatunaga. Nikawaeleza ukweli, watumishi wa Mungu, Zumaridi ni Mungu. Kakutendea nini? Nikamwambia jamani, mdogo wangu mimi alikuwa ni mgonjwa wa HIV. Nilisema ukweli watumishi wa Mungu. Lakini huwezi amini, kamwamini Zumaridi ndani ya mwaka mmoja kapona.
Unajua alipigwa na kutoa kabaki wananiangalia. Nikasema hata kama iweje, ipo siku moja katikati yao atakuja kunifesi na nimwelekeze mahali hapa. Najua maana hilo tatizo watu wengi wako nalo. Kwa hiyo pale ni ujumbe niliufikisha na habari ya mfalme nilitangaza, na najua ipo siku atakuja. Amina, haleluya. Kwa watumishi wa Mungu nina amani. Yaani kwanza I say Zumaridi ni Mungu. Kwenye ukoo wetu naweza nikasema kwa mara ya kwanza naenda kuvaa shela mdogo wangu, mtu aliyedharaulika na ukoo mzima toka kuzaliwa kwake, mtu hata hajawahi kuheshimika wala kupendwa na mtu yeyote. Mimi ndo nilimbeba na kumthamini na kumheshimu kuliko ndugu aina yoyote, mpaka watu wazima ambao mimi nawazidi. Yaani hata kiumri wananizidi, hawakuwahi kumthamini mdogo wangu, hawakuwahi kumpenda. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kama analeta gundu ndani ya ukoo, wakati ni ugonjwa ambao unasumbua ukoo wetu, karibia watu wengi sana washateketea kwa hiyo changamoto. Lakini nimesimama na mdogo wangu, baba kamuheshimisha, leo hii anaenda kuolewa. Watumishi wa Mungu, namshukuru sana babangu Mfalme Zumaridi, na washukuru kanisa kwa upendo wenu. Cha msingi naomba baba, samahani, niko chini ya miguu yako. Esther mdogo wangu, naomba kulizungumza jambo hili, yamkini naweza nisipate nafasi ya kulizungumza siku ya sherehe.
Utapata.
Amina baba.
Wewe si ni mzazi.
Amina baba.
Haya, vipimo hivi hapa mtumishi wewe mshahara. Ainuliwe mfalme. Endelea. Umemaliza? Mimi sasa na huyu hapa. Huyu ni nesi. Huyu ni nesi wa Bugando. Nesi wa Bugando. Maana tunarusha kitu original sisi. Nesi wa Bugando.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Nimesahau siku yenyewe baba aliniita huku juu kwa ajili ya kuwapima wanandoa wote. Nikawa nimewapima, lakini tulipofika kwa Esther na Filipo nikawa nimewapima.
Watamba samba.
Baadaye nilipokuwa nimeweza kuwapima kwa natoka nani hapo. Basi baadaye baba tukaangalia majibu ya wote, tukapata majibu sahihi. Baba akaniambia, lakini huyu binti yeye alikuwa ni mwathirika.
Sikiliza huko.
Nikashangaa sana, nikasema baba, ilikuwaje, mbona binti mdogo? Akasema aliupata kutoka kwa wazazi wake. Nikamwambia mbona majibu aliyotoka nayo hospitali ni negatifu na haya tayari tuliyopima ni negative. Baba akasema na mimi ndio nashangaa. Nikamwambia baba, hivi ni kweli? Tukabaki tunashauriana na baba. Basi baba akaniambia, mimi
Kuna mstari mmoja akiwa mtu ana ugonjwa tunatoka mstari hizi. Sasa angalia kuna mmoja kuna miwili hapa. Endelea kusambaza mpaka wengine waone. Usikae na kipimo muda mrefu. Wewe angalia ukiona mmoja endeleza mpaka watu waone wote.
nikaa nimemwambia baba, baba, ili tusiliache hivi hivi, tuagize vipimo tudhibitishe, kuna kipimo cha mwisho.
Safirisha.
Maana mimi ukweli leo inaniuma, usije ukampa Filipo. Usije ukampa Filipo mtu ambaye ni mwathirika. Baba akasema ina maana waamini? Nikamwambia baba, tuagize kipimo kingine, kipo kipimo cha mwisho ambacho huwa ni cha kuhakiki. Baba akasema amina, akanipa hela, tukaagiza kipimo nani mjini. Basi nikawa nimempigia daktari wa Bugando, specialist wa haya masuala, specialist kabisa, daktari wa haya anaitwa Alinda. Nikamwelezea, nikamwambia Alinda hivi na hivi hivi na hivi. Akasema kweli eh. Hebu rudieni, rudieni. Afu mwache tu dakika 5 muangalie. Tukawa tumerudia. Tukaacha dakika 5, majibu yakaja negative. Nikampigia akasema, kweli eh, amepona pona. Nikamwambia anaabudu kwa Mfalme Zumaridi, amemponya Mfalme Zumaridi. Kweli eh. Basi amepona jamani. Yule daktari akabaki anashangaa na mimi pia nikabaki nashangaa. Kwa kweli ni maajabu. Hongera Esther. Hongera pia Philip. Tuliomo humu tusikate tamaa. Tukaeni tu sawa na walioko pia nje. Wasikate tamaa, na washauri mkae tu katika uwepo wa Mfalme Zumaridi.
Yeye anaweza kila jambo. Kweli mimi yani sikuamini, nilikaa mle ofisini yani siamini, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jamani, tuendelee tu kumtumainia Mfalme Zumaridi, hakuna ambacho kinashindikana kwake. Hili gonjwa linaponyeka.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tumuulize na bwana harusi mtarajiwa sasa alipokeaje hili? Aseme mbele ya madhabahu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mungu wetu chini ya jua. Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, aliyenipa zawadi hii. Maana kwangu mimi ni zawadi, kwangu mimi ni zawadi. Kama wewe hauamini, mimi naamini mke wangu amepona hata kabla. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mke wangu alinieleza hata kabla hajaenda kupima, kabla baba hajatamka kwenda kupima, mchumba.
Sio mke, mchumba wangu mtarajiwa.
Amina, haleluya. Alinieleza kabla hatujaenda kupima. Alivyoniambia mimi direct. Kwanza alikuwa anaogopa sana kunieleza. Tulichukua muda na mbembeleza niambie tu. Baadaye akafunguka kunieleza. Nikamwambia wewe ni mzima, mbingu haiwezi kuchagua kitu ambacho sio kizuri. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo mimi namshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi. Baba, nimepokea, sina wasiwasi na wewe. Amina.
Utatamba.
Sina wasiwasi na wewe. Na ninaamini wewe ni Mungu.
Amen.
Na ninaamini mchumba wangu ni mzima. Lakini pia niwaambie kanisa, wewe ambaye ulikuwa una tatizo hilo, amini huyu ni Mungu. Kikubwa tu ni kunyooka mbele za Mungu na ukawa mwaminifu, Baba atatenda. Amina. Mfalme Zumaridi, asante. Umenitendea jambo kubwa. Ili naliona ni dini la thamani kwangu, maana nilisubiri kwa muda mrefu.
Amen. Tuwapigie makofi, tuwashangilie. Amen. Naomba sasa baadhi ya wanaofisi wachache waje wampongeze. Tuchukue kapicha hapa tunarusha. Na baadhi ya si mwimbaji huyu, waimbaji kidogo waje wampongeze. Maana tunachukua picha, shukeni hapo chini mkapongeze watumishi wa Mungu. Nawapongeza wote. Hizi zichukue chini. Nendeni hapa, wapongezeni kwa hapo chini. Pongezeni, wapeni hongera kubwa hapo. Hongera. Na dada yao nawapa hongera na yeye, maana amevumilia. Hongera, hongera, nawapa hongera jamani. Na harusi yao ni mwezi wa 3 mwanzoni. Hapa tuna mwezi mmoja tu. Hata wewe unaweza una matatizo, unakuja unamshukuru Mungu.
Hey, sio limit kwa ikibali haters wanashangilia kwa ndani you know.
Baba.
Najivunia, maana niko tuli nimetulia, hauna gabaya. Hata wale wananihusuda shabaha yao mbaya, watapata jua wamenifunika ule wataka. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Baba.
Unamshukuru Mungu. Kesho ni wewe.
Hey, Baba, Olodumare, the one and only, the giver of life, iko tunana, msimama cause uko na mimi, never let me go.
Baba.
Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa
Bwana mchukua anavyowia huyo, huo ni ushuhuda. Zainabu baba.
never fall. You got me where you got me, you got me where you got me, Baba. Maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya.
Wewe.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.
Zaidi yako Baba, ananipa tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea husuna, shabaha yao mbaya. Tapataje mwamba umenifunika, ule watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love.
Haleluya! Mtashuka tu.
Zimejaa gunia,
Mwaka 2025, mwaka wa matendo. Tuko mwezi wa kwanza huu. Yameanza.
Maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Maana nimetulia, wewe unakabaya.
Hata wale wananionea husuna, shabaha yao mbaya. Tapataje mwamba umenifunika, ule watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Baba.
Sema
You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me.
Magonjwa kwao. Magonjwa kwao.
You got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. Niteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanichukia. Kama ni toba zimejaa gunia, kweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia,
Hauna gabaya.
Hata wale wananionea.
Shangwe! Shangwe kwa Bwana! Nilipejewe mara moja moja. Umeipa uzima. Umeipa uzima. Mwinjilisti mtarajiwa. Nao. Amen.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.